Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Oya, kuna shabiki wa Harmonize hapa?
Hawezi akakaa. Hapa ni mashabiki wa Simba.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na nakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Title tu kwanza, Diamond Platnumz. Mzee, ile ni hela tu. Jina lenyewe lile hela, Nasibu Abduli hela. Diamond hela. Ukisema tena Wasafi ndo mama yangu, mahela. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndo hivyo brother.
Wengine wanasema Mondi analoga sana bwana. Hebu tupe siri.
Mondi alogi, Mondi anafanya kazi. Anafanya kazi. Kazi zenyewe tunaziona.
Hatumii wazee kweli? Hatumii wazee?
Wazee kufanyaje?
Ah, wazee kumpa zana.
Ah, wazee labda mama yake kumpa ushauri kwamba muombe Mungu nini. Wazee tunawatumia. Mmoja namtumia sana mamangu. Mama wewe niombee bwana, ananipa kwanza moyo. Kwa labda wazee wa kipindi, wazee wa hivyo yani. Au wewe wazee gani unawamaanisha?
Ah, kwenda kule kanyaga nyungu.
Huko kanyaga ile ni nyimbo, kanyaga kanyaga. Tunawakanyaga wote na nilia, lakini Mondi hawezi akafanya hivyo vitu. Mondi anafanya kazi brother. Au unasemaje? Kazi si zinaonekana. Unajua bwana, kizuri kinaonekana. Huwezi ukasema mbaya ni nzuri, mbaya mbaya tu, nzuri nzuri, Mondi nzuri.
Ah, kanyaga.
Nyeupe nyeupe, haiwezi kuwa nyeusi. Yaani huwezi ukasema eti naleta ndege. Magari yenyewe wanaagiza watu Japani, anakaa miezi kadhaa ndio magari yanakuja. Kwa hata hiyo ndege mambo yatakaa sawa, ndege itakuja. Mwaka wenyewe hujaisha jamani, mbona mna haraka? Ndege inakuja, inakuja ndege ya kubeba sijui watu wangapi, private jet.
Mondi alisema na nyumba 126. Hizo nyumba tangia mwaka juzi mpaka leo nyumba hajawahi kuonesha.
Kwa nini akuonyeshe? Wewe mwenyewe sijui kama una nyumba. Mimi mwenyewe hujui kama ninayo. Si unajua siwezi nikakuonyesha, kuna vitu vingine nitasema tu lakini siwezi nikakuonyesha. Si unajua?
Sasa kwa nini anaongea kwa watu?
Kwa sababu wanamuuliza na wanataka kujua hivi ujue Mondi kile anachokiongea kwanza sio nisemaje? Yaani kile anachokiongea Mondi ni faida kwa mtu mwingine.
Sasa faida kitu hewa.
Faida kitu wewe. Mondi mimi kwanza nikisikia tu kwamba anaongea kwenye TV au kwenye nini lazima nimwangalie. Na nitatamani yani nisichelewe nianze naye mpaka nimalize.
Anapokuwa anasema Mondi kwamba na nyumba 126, si nyumba 130, sijui inakuja na ndege, vitu vyote vinaishia hewani kama mimba ambayo imeyeyuka. Inakuwaje?
Ah, sio kama mimba kama imeyeyuka. Ile ni mipango kama nilivyokuambia blaza. Kusema kuwa mtu ana nyumba, yule Mondi kwamba hana nyumba yule.
Panga Mbezi kule amepanga mjengo.
Unajuaje kama amepanga? Ah, sasa kama wewe paparazzi, hebu nionyeshe hiyo huyo mpangaji wake aliyempangisha kwanza. Sababu huwezi ukasema Mondi amepanga au hana nyumba. Yaani vile mimi mwenyewe naweza nikawa na nyumba lakini nimepanga. Ila anafanya miradi yangu mingine kwa sababu hata yeye kupanga ile nyumba namlipa yule, na uwezi jua nyumba zake hizo 126 labda amepangisha watu wanakula hela.
Msanii mkubwa kama Mondi unapanga, msanii mkubwa kama Mondi unapanga nyumba.
Sasa hizo ni nanilia ya mtu, yani hiyo ni perception, sijui tunasema tuitaje sijui. Yani ni mimi mwenyewe, yani hata wewe mwenyewe. Unaweza kuwa una nyumba iko wapi huko lakini ukaamua upange kwa sababu ya mishemishe zako.
Wewe unataka msanii kama una nyumba nenda kaishi kwako, msanii mkubwa usipange.
Ishi kwako, utaishi mishemishe zako unafanyia wapi? Uweze ukasema yani wewe unakaa wapi ndani ndani Gongo la Mboto huko mishe zako unafanya Mbezi Beach. Kwamba wewe unakaa unatoka huko unaenda huko.
Kwa nini
Lazima upunguze kwanza gharama mzee. Unaangalia mishe zako wapi? Una nyumba yako unapangisha na ile nyumba inakuletea hela, ndio tunavyofanya. Lazima hapa mjini hapa Dar lazima uishi kwa akili.
Wewe Mondi unaishi kwa akili?
Sana. Unamuonaje Mondi wewe? Mondi ana akili wewe.
Mzee wa Rolls Royce hewa. Rolls Royce feki.
Hivi wewe Rolls Royce inaweza ikawa fake? Hivi wewe unaweza ukaibumba ile Corolla ikawa Rolls Royce? Huwezi. Rolls Royce Rolls Royce tu, ile chuma mzee.
Rolls hizo wanasema Rolls Royce ile. Rolls Royce hizo hiyo hiyo.
Rolls Royce.
Rolls Royce.
Bomba fulani hivi hapo mlango wake ule ufunguki kama ya kwetu, unageuka unafungukia hivi.
Tairi kipala.
Unajuaje tairi kipala? Zile bwana ndo unajua wabongo bwana, umeangalia magari ya mashindano. Tairi zake zinakuwaje? Unaweza ukasema hii tairi vipi? Kipala, lakini inategemea Na uwezo ukasema kwamba ile tairi inaweza kaa kipara. Mondi ana hela mzee. Hawezi akaweka tairi kipara. Anapita wapi mzee? Tairi imenyoka. Na zile gari alitumia matairi makubwa. Huwezi Rolls Royce unaweka tairi la Scania mzee, lionekane kwamba lina shata. Lazima liwe.
Mondi anapenda sifa, zile sifa Mondi zitammaliza zile.
Ah, sio sifa. Wewe unajua Mondi tunaona vitu kama sifa, lakini ndio amevifanya ni yeye sasa yule. Unajua Mondi ana watu wengi. Mondi anaweza siongee akaongea mtu mwingine na wewe ukazipata habari kwa sababu ni nani? Ndio msanii namba moja, nani akasema Tanzania na Afrika.
Kwa hiyo Mondi ni msanii namba moja. Mondi ndio namba moja.
Mondi namba moja. Sasa namba moja yangu mimi ndio nimekwambia ni Mondi.
Namba moja Mondi. Mzee wa naanzaje?
Yo.
Mzee wa kuloweka magodoro.
Ah, tunaloweka mwanangu, tunakesha popo. Utapataje hela mzee kama unalala? Lazima uloweke godoro ukafanye kazi.
Lakini bwana, ukipita pita mtandaoni inasemekana kwamba nyimbo za Mondi huwezi kuangalia mbele ya mamako, babako, watoto nini.
Hamna, mimi mwenyewe na mzee wangu mkubwa kishenzi, lakini ukitoka tu nyimbo ya Mondi anasema hebu nionyeshe. Ni baba ndio, maana ni mkubwa. Mondi ni balaa, sio kwamba wengine wamama mbona wakubwa wanaangalia. Unajua mziki unajua uko ndani unajua. Kuna mwingine anaweza kama mtu mzima sana lakini akisikia tu ile melody anajua ah, hii bonge la kitu lazima niicheck. Utandawazi siku hizi, mbona nyimbo za nje watu wanasema mbaya mbaya vipi, lakini bado watu wanaangalia.
Sasa kwa mfano hiyo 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 maana yake nini?
Hiyo kwani wewe hujui maana hiyo?
Sio sana.
Hiyo ina maana yake, wewe hujui maana yake.
Anachukua anaweka wa.
Hujaelewa au nikutafsirie tena sijui tafsiri vipi?
Mondi alikuwa anaimba nyimbo kali zamani, nyimbo nzuri zenye maadili mazuri, kwa mfano twenzetu Mbagala. Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu. Unaanzaje kusema hivyo?
Nyimbo anazoimba sio zile za twenzetu Mbagala. Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Naanzaje, imekwaje?
Sasa inaanzaje? Naanzaje? Naanzaje nini sasa? Unaanzaje nini?
Kwani hujaisikia ngoma?
Ndio naanzaje?
Anajua kuimba, ameimba sasa kudadeki. Na Mondi anajua kishenzi yani. Yaani Mondi kwanza ana akili, katika wasanii wenye akili Mondi naye namuweka tena namba moja. Namba mbili, namba tatu na wanakuja wengine wa Wasafi pale.
Sasa Mondi alianza kujiita yeye ndio msanii namba moja. Kwa nini washabiki wa msingi nyinyi ndio mngeanza kumuita namba moja?
Sasa ndo kama mimi nimeshamwambia kwamba yeye ni namba moja. Kwa hiyo yeye haina haja tena.
Oya, kuna shabiki wa Harmonize hapa?
Hayupo.
Hayupo shabiki wa Harmonize?
Hawezi akakaa. Hapa ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba.
Yeah.
Sawa sawa. Mondi alisema mwezi wa 7 analeta ndege na hiyo ndege haijashuka mpaka leo na sasa hivi ni mwezi wa 9 huu.
Mipango blaza, alafu kuna corona kumbuka. Mambo anaweza siende sawa corona, unajua vitu fulani.
Serikali inashusha ndege, haioni corona?
Ndio maana nimekwambia ni mipango. Unajua kila mtu ana mipango yake. Kuna mipango mifupi na mipango mirefu. Ule ni mpango ambao upo. Ameshasema lazima achukue ndege. Kwa hiyo ni mpango ambao upo. Iwe isiwe atachukua nini, atachukua ndege. Hayo mambo ya tarehe hayo. Mambo yanabadilika, watu wanabadili schedule tu. Ilikuwa leo lakini itakuwa kesho au hata wiki ijayo. Si unajua?
Mondi anadanganya mpaka watoto wakali. Mondi anadanganya mpaka wanawake. Nitakuoa, mwisho wa siku anawaacha.
Alafu tusiingie kwenye swala la wanawake kwa sababu wanawake ni pasua kichwa. Unajua yani siku ya kwanza wewe mwenyewe hata kama mwanaume umesikia? Hata kama wewe ni mwanaume mwanamke siku ya kwanza mwanangu unaweza ukajenga malengo makubwa kishenzi ukasema yani huyu mimi nitamuoa, nitafanya nini, nitafanya nini, lakini baada ya siku mbili kuna vitu akivifanya akili ya mwanaume nayo ina change. Inasema huyu mimi siwezi nikaendana naye kwa sababu hatuendani. Umeshaona? Kwa hiyo mwanamke bwana, kwenye wanawake siwezi nikaingilia yani. Sema Mondi sijui nini kwamba nimpangie kwamba muoe huyo wafanye hivi. Siwezi nikamuingilia.
Sio unaangalia angalia hivi arudi kwa Tanasha au kwa Zari the Boss.
Mwanangu.
Wema yuko pale naye kavimba yuko pale Masaki sasa hivi.
Wenye title mwanangu ni pasua kichwa. Mzee ni kutoboka huko. Unajua bwana mwanamke naye ndio maana mbona wao wanawake unaowasema wakubwa wakubwa watembei na watu wa kawaida kawaida. Kwa nini na wenyewe wanataka watu wenye title title? Siku zote ukianza kuangalia, sijui nani ametembea na mtu mkubwa, sijui nani, wote wakubwa wakubwa. Wote.
Ukiangalia mafanikio ya Mondi, mafanikio ya Mondi yanapingwa sana. Watu wanakuambia mafanikio ya Mondi sio ya halali.
Unajua kazi inaonekana.
Yaani kama unaweza ukaona video YouTube ina viewers hata yani 100 million, mwanangu, milioni 40 na ngapi, milioni 90 na ngapi. Hayo nayo ni mafanikio. Umesha nini? Kwa sababu ukianza kusikia, angalia hata show anazozifanya Mondi Bongo. Hilo nyomi lake ni la hatari kwa sababu hapa msanii Bongo, yani Bongo hapa wenyewe usijui ulete msanii gani atatishia sana. Lakini ukisema unamleta Mondi lazima ujaze mzee, na unajaza sana. Jile yani ile title tu kwanza Diamond Platnumz. Mzee, ile ni hela tu. Jina lenyewe lile hela, Nasibu Abduli hela. Diamond hela. Ukisema tena Wasafi ndo mama yangu, mahela. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndo hivyo brother.
Wengine wanasema Mondi analoga sana bwana. Hebu tupe siri.
Mondi alogi, Mondi anafanya kazi. Anafanya kazi. Kazi zenyewe tunaziona.
Hatumii wazee kweli? Hatumii wazee?
Wazee kufanyaje?
Ah, wazee kumpa zana.
Ah, wazee labda mama yake kumpa ushauri kwamba muombe Mungu nini. Wazee tunawatumia. Mmoja namtumia sana mamangu. Mama wewe niombee bwana, ananipa kwanza moyo. Kwa labda wazee wa kipindi, wazee wa hivyo yani. Au wewe wazee gani unawamaanisha?
Ah, kwenda kule kanyaga nyungu.
Huko kukanyaga ile ni nyimbo, kanyaga kanyaga. Tunawakanyaga wote na nilia, lakini Mondi hawezi akafanya hivyo vitu. Mondi anafanya kazi brother. Au unasemaje? Kazi si zinaonekana. Unajua bwana, kizuri kinaonekana. Huwezi ukasema mbaya ni nzuri, mbaya mbaya tu, nzuri nzuri, Mondi nzuri.
Ah, kanyaga.
Nyeupe nyeupe, haiwezi kuwa nyeusi. Bwana, mimi namwambia tu amtangulize Mungu aendelee kufanya kazi. Sisi kama mashabiki wake tunapenda kazi na tunazielewa sana. Aendelee kupiga kazi. Inshallah siku moja hata tutaonana, nini tutapiga story, tutashauriana. Si unajua? Naweza nikawa nini lakini nikamshauri bwana, hapa tufanye hivi, fanye hivi. Yeah, kwa hiyo ni hivyo tu blaza. Yeah.
Pamoja sana.
Nakubali blaza.
Sawa sawa.
Tano kwanza.
Sawa sawa.
Nakubali.
Chama lenyewe la Kimanga huko.
Ah, Wasafi, Simba. Yaani mimi Simba Sports Club, Simba Simba Diamond yani. Sijui umenielewa?
Nakusoma mzee.
Mimi Simba Simba. Yaani kama ni ubini, yani naitwa Simba Simba Simba. Simba mara tatu. Mimi mwenyewe Simba. Naye mshabikia Simba. Na mwanamuziki naye Simba yani kudaleki. Familia, majeshi yangu yote haya yote Simba. Unajua tena?
Haya bwana.
Mzee.
Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Oya, kuna shabiki wa Harmonize hapa?
Aweza kakaa. Hapa ni mashabiki wa Simba.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia, nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na ninakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.